Uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari naendaje? Maana tuko kwenye chombo ndinga.
Tuko ndani ya chombo. Hii ni ndege ya ardhini ya Wanayanga Influencer. Tunarudi nyumbani kwa sasa baada ya matokeo mazuri ambayo tuliyafuata kule Ruangwa.
Sawa, goli point 39 kwa 46. Mjadala bado kwenye ubingwa.
Nani ana huo mjadala? Nani ana huo mjadala?
Bado.
Hakuna cha bado, yani kama ni bado labda ni sisi michezo yetu ambayo imebakia kuitafutia alama tatu, lakini wapinzani wetu wote ambao wako nyuma, si muoni mpinzani ambaye hata sisi labda tutakapoteza michezo mitatu alafu wao wasipoteze hiyo michezo. Hakuna mpinzani ambaye ana consistency ya ushindi mpaka sasa hivi. Yani tusidanganyane, huyo mnyama Kolo ndo ushindi wake ndo kila kama hivyo leo kacheza na binamu yake, lakini leo silikuwa yeye binamu mjomba kwa shangazi.
Mnyama kawa anarudi. Binamu yake nani?
Wamecheza mjomba kwa shangazi, wamejifanya kama kuna upinzani, lakini kile kigoli nilikipenda.
Kigoli kipi? Kile cha nani?
Kile cha Lucas Amelda. Maki kile kilipigwa kwenye mti.
Ayubu kaifuata ile.
Kikale kaning'inia kufuata mchezo.
Kwa hata Manula yeye asingeidaka.
Ayubu dakika za mwisho mpira unanyasa kwenye kamba, alafu na yeye akanasa kwenye nyavu kama kavuliwa na Waarabu wa Kusini. Yaani kama kavuliwa amekatwa kwenye minyavu ila samaki. Kwa hatari, lakini ni mjomba kwa shangazi wale binamu tulikuwa tunaelewa kwamba mwisho wa siku matokeo yatakuwa vile. Lakini wakija kukutana na mechi zingine hapa katikati hapa, consistency hawana ya ushindi. Sio wao, hata Azam FC hawana consistency ya ushindi. Kwa hiyo ni sisi tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuchukua alama tatu pale Ruangwa. Zile alama tatu zimeleta maana kubwa sana. Yaani gap la point 7. Ukiangalia ligi kuu Tanzania bara, yani tunahitaji kama mechi 5 mfululizo za ushindi.
Okay.
Yes, yani hapa wanayanga ni kutolea macho mechi 5 zijazo ambazo ndo zitakuwa zimemaliza kila kitu. Yani hizo zinaenda kukata mzozo wa fitina. Mechi na EF Chamazi Jumatatu. Baada ya hapo nadhani tutakuwa na mechi na Mtibwa na Geita.
Geita ambayo itachezwa Mwanza huko.
Geita Mwanza tushacheza.
Mshacheza?
Wanakuja Chamazi.
Unajua Chamazi?
Mwanza pale walikuwa chuma tatu nakumbuka. Kwa hiyo tutakipiga pale na Geita.
Okay.
Baada ya Geita tutabutua na Azam FC. Baada ya Azam nadhani tutaenda tena Mwanza kucheza na Singida.
Okay.
Baada ya Singida, hizi mechi 5 hizi ndio zitakazokuwa zimekata mzizi wa fitina.
Sawa, kwa namna ambavyo mmecheza na Namungo, bahati mbaya jana tukupata muda wa kuongea. Kwa namna ambavyo mmecheza na Namungo, Chamazi ilikuwa shughuli pevu, lakini jana kwenye kikosi chenu kuna baadhi ya key players hawakuwepo, lakini mliuwasha moto kweli kweli. Kusema Yanga ile kikosi kipana ndiyo tafsiri halisi.
Lakini hii mimi niliwaeleza mapema, nadhani tulifanya interview kabla ya mechi. Young Africans, mchezaji yote ambaye utamwona amevaa jezi ya Yanga, huyo ni mpambanaji. Yaani sio tu mchezaji. Nakumbuka tulikuwa na mzee wa Maokoto wakati tunafanya interview, akakwambia hata ikiwa GODDY Yanga amevaa jezi ya Yanga yuko uwanjani, mradi kuna nembo ya Yanga kaivaa, ataenda kuwa mpambanaji.
Yeah, alikuwepo.
Wapambanaji jana waliovaa jezi ya Yanga ni wachezaji wetu ambao dakika 90 wamezimwagia jasho kweli kweli, na wametugea matokeo yale yale ambayo labda mnatamani kuwaona key player wakicheza. Kwetu sisi no Pacome no problem. No Aucho no problem. No Djigui Diarra no problem. No Fiston Kalala Mayele, mnadhani mnaona kinachoendelea. Sijui Juma Shabani, sijui nani walioondoka, mlikuwa mnaona kama zitakuwa story. Kwetu sio story. Sisi story ni Yanga anacheza na nani, tumtafune basi. Jana ilikuwa ndio hivyo hivyo, lakini viwango vya wachezaji jana naona mmeona kiwango cha Shwaboi Salum Abubakari. Sio leo, ni Shwaboi huyu ambaye hata ana miaka 10 yuko kwenye kiwango bora hicho hicho ambacho mmekiona. Ukimwacha Shwaboi, anaenda kwenye fullback ya kushoto Nickson Kibabage. Msimu huu so far, yani katika misimu yote katika viwango vyake bora ambavyo amewahi kuwa navyo Nickson Kibabage, basi msimu huu ana kiwango kizuri kweli kweli, na ameleta competition nzuri kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo wakati ameanza Nickson Kibabage wala hakuna mtu ambaye ana pressure. Ukija kwenye eneo la ambapo alirudi Max Nzengeli baada ya kukosa mechi ya kimataifa, tulikuwa tunahitaji kuona baada ya kutoka majeraha Nini ambacho anaweza akatuofa. Ametuofa kiwango bora ambacho huwa mara zote anatokea kiwanjani. Pale juu tumemkosa Joseph Guede, lakini tulikuwa naye wandakidi wetu, striker wetu kabisa ambaye alienda kupasia nyavu ile shekhe hivi siku hizi yule amebadilisha tangu mbadili dini anaitwa nani?
Sheikh Walid.
Sheikh Walid.
Sheikh Walid.
Sheikh Walid kaingia kambani na goli la kupasia, goli ambalo mastreka wengi ambao wanajua mpira, unajua striker wengine wamezoea mastreka wanakamia, si unaliona lile striker lao lile, kuna striker moja siku hizi lina bana bana nywele. Sasa yule sio ni striker, sio ni winga, mimi nashindwa kumweka kwenye position hivi, lakini yeye anadhani kukandamiza kupiga mashuti ndio unakuwa unaonekana unajua mpira, lakini kuna wakati striker unajua unatakiwa kupasia nyavu, unachagua engo, unajua namna gani hapa goli linafungwa. Jana nimemwona Clement Mzize Sheikh Walid kaingia kambani kwa goli bora kwelikweli katika maisha yake, lakini nimemwona Stephane Aziz Ki akiendelea kupasia nyavu kwenye top scorer pale, mwingine ana 12 yeye anamnyemelea. Na ukiangalia gap la michezo ambayo tumecheza sisi na wapinzani wetu, sisi tumecheza michezo michache. Wewe uogopi? Yaani Yanga ana michezo 17, kuna watu wana michezo 20. Alafu Yanga bado anaongoza ligi kwa pointi 2. Wewe uogopi? Alafu useme hapo tena kuna upinzani wa kwenda kuchukua ubingwa. Sisi tunaangalia namna gani zile mechi tatu ambazo za vipolo tuvitafune, alafu tujazie na ile michezo miwili, shughuli tuwe tumemaliza. Na uzuri wake katika hii michezo mitano, Makolo wamo, Azamu wamo.
Kwa hiyo mnatosheka.
Yaani Makolo wamo, Azamu wamo. Tukimaliza hapo shughuli tumemaliza. Sisi tunaanza kuandaa basi letu lile. Na uzuri sasa hivi tumeongea na Ali Shabani Kamwe. Lile basi bwana liwezi kuja halina mtu.
Basi yani lile la ubingwa la kusherehekea.
Lile basi la kusherehekea ubingwa, ikiwezekana sisi wanajeshi wa ardhini tutalifuata huko huko Uganda, tutaanza nalo sherehe Uganda. Tutawapitia ndugu zetu wa Bukoba wana Yanga, tutawapitia wana Yanga waliokuwa Kagera, tutapita nao jumla jumla.
Tutapita nao jumla jumla, tuhakikishe lile basi linafika Dar es Salaam lina vibe na lina watu wa kutosha, alafu likifika Dar sasa ndo linaenda kupokea wanaume. Sasa sijui hizo sherehe za ubingwa zitakuwa wapi.
Mtapitia Msimbazi tena.
Kama kawaida, hatuachi na wajipange. Mwaka huu tukipita hatupiti chini, tunapita na vigae juu.
Kwa hiyo Simba msimu mnamwacha kombe gani? Kwanza shachukua lile la ngao.
Simba mwaka huu tumewachia kombe moja tu la vibegi, vibegi, vibegi na magrupu ya WhatsApp eh?
Bado kuna Azam Sports Federation Cup pia. Kuna Azam Sports Federation Cup.
Lia wabebi ndugu yangu, yani Yanga hii ya kuacha kikombe, yani unavyoiona Yanga, Yanga yenyewe inataka Champions League, alafu
Mbona kwa nini kama mlijihakikishia ubingwa mapema sana? Kwa sababu mechi 17
sio kujihakikishia, kikosi tunacho, uwezo tunao, lakini anayeingia na anayetoka nyie mmeona. Yani mimi nakutolea mfano mdogo tu, Yanga tumewakosa wachezaji kama takriban 4 au 5 kwenye mchezo wa jana.
ya kwenye mechi
Wenzetu mchezo uliopita ambao walicheza na Samson Mbangula kwenye ile mechi ya yani Simba walivyocheza na Samson Mbangula hawakucheza na Prison.
Prison. Sasa mmoja wachezaji goli.
Wakicheza na Prison ndio ungesikia Simba ngapi na Prison ngapi. Mimi nilichosikia Samson Mbangula 2, Simba 1. Umeelewa? Kwa hiyo angalia kwenye kile kikosi ambacho Madunduko walikipanga. Kile kikosi chao walifanya rotation. Sio kwamba wachezaji walikuwa na injury, walifanya rotation. Walifanya rotation ya goalkeeper. Walimuondoa goalkeeper wao Ayubu Lakred wakamuingiza Shamanula. Alafu wakamtoa beki wao wakati Chefondo Malone, si ndio? Wakamuingiza beki wakati ambaye alikuwa yule anaitwa Kenneth Juma. Wamejitahidi kufanya rotation. Wakasogea wakamwanzisha Mzamiru Yassin kiungo punda, wakamweka nje Saido Ntibazonkiza. Lakini wakamwacha Pa Omar Jobe, wakamwanzisha Fred. Hiyo ni rotation ambayo walikuwa na watu sabu ambao wanaweza wakaingiza, na baadaye kweli wakafanya sabu zao wakawaingiza. Na nakumbuka na Shabalala waliweka benchi. Lakini rotation tu imewafanya wamekula chuma na wachezaji wapo kwenye benchi. Sisi wameachwa daa, yani Lomalisa yuko daa, Ucho yuko daa, Diarra yuko daa, Pacome Zouzoua yuko Dar es Salaam, Joseph Guede Joe Magoli yuko Dar es Salaam, alafu wanaume wamepambana kutoka na chuma tatu. Hiyo ndio Yanga Afrika. Kwa hiyo ukitaka kupima mizania ya ubingwa, dalili za bingwa zinaonekana. Yaani mechi ya kutoa sare anampigia mtu chuma, mechi ya kufungwa anachukua sare,
Na mechi ya kumwadhibu mtu kawaida anamwadhibu kipigo kikali. Yaani mtu ukimwona kaja anachungulia chungulia tupe, unampiga chuma tano.
Sawa. Mwisho kabisa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ihefu, na una kumbukumbu mbaya of course ya kupoteza kule uwanjani kwao.
Hey,
Una salamu gani?
yani katika vitu nilivyokuwa navisubiria kwa hamu, tulikuwa tunawasubiria wale ambao walituharibia raha yetu kule Mbarali kuja Dar es Salaam.
Una.
Yaani hakuna mechi naisubiri kwa hamu kama mechi ya Ihefu. Mimi binafsi, na ninaamini nitakuwa sio mimi binafsi, ni ya wanayanga wote. Yaani Ihefu kile ambacho walikifanya Mbarali, wanakuja Jumatatu, siku mpya. Wanakwambia katika siku 7 za wiki ile ndio ya kwanza. Bwana, tukutane Chamazi. Naamini hizi ni hasira za wanayanga, na wanayanga siku ambayo Yanga inacheza asikwambie mtu, hata kama kuna kazi hiyo inakuwa ni siku ya weekend. Kwa hiyo Jumatatu sio tu siku ya kazi, ni weekend nyingine ya kwenda kulipa kisasi. Hivi sisi kama tunaweza kumlipizia kisasi Belouizdad aliyotupiga chuma tatu, tumemlipizia kisasi, tulipe kisasi kwa klabu Afrikeni, tulipe kisasi yani kwa US Monastir, kisasi tumwache nacho Ihefu. Kweli sisi Ihefu, ndugu zangu, karibuni na sisi tunawasubiri wanayanga, tutakuwa wengi. Naamini hakuna mwanayanga ambaye atakubali matokeo yaishe. Yaani Ihefu lazima tumlipizie kisasi.
Basi sawa.
Asante sana.